La région des Grands Lacs continue en effet
Huang Xia amesema kwamba kuendelea kwa harakati kwa niaba ya makundi yenye silaha zinachangia sana katika ukosefu wa usalama nchini Kongo.
La persistance des activités des forces démocratiques alliées ADF, des forces démocratiques de libération du Rwanda FDLR, la résistance pour un état de droit Red Tabara et M23 alimente l'insécurité dans l'est de la République démocratique du Congo et ravive également la méfiance et les tensions entre les pays de la région.
Kuendelea kwa harakati kwa niaba ya Allied Democratic Forces ADF, FDLR, Red Tabara pamoja na M23 kunachochea hali ya ukosefu wa usalama mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia kuongeza hali ya kutoaminiana na mivutano kati ya nchi za kanda hiyo, hasa kati ya DRC na Rwanda.
Aliongeza kusema kwamba kutohukumiwa kwa vitendo vya uhalifu vinazidisha vitendo hivi vya uhalifu, akisisitiza haja ya kuhukumiwa watenda uhalifu na ukiukaji wa haki za binadamu ili kuweza kutokomeza ghasia katika kanda hiyo. Xi vile vile alisisitiza juu ya hali mbaya ya maisha inayowakumba wakazi wa kanda hiyo, hasa wakimbizi.
La situation humanitaire, quant à elle, demeure toujours aussi préoccupante, a dit selon le Haut Commissariat aux réfugiés, plus de 4,9 millions de réfugiés et de demandeurs d'asile ayant fui en raison de la violence et facteurs liés.
Hali ya maisha ya wakazi ingali inatia wasiwasi mkubwa. Kufuatana na kamishna mkuu wa wakimbizi, kuna zaidi ya wakimbizi milioni 4.9 na wanaokimbia kutafuta hifadhi katika kanda hiyo kutokana na ghasia na mabadiliko ya hali ya hewa.
Mjumbe huyo maalum alisema njia ya kuleta utulivu katika kanda hiyo ni kwa jumuiya ya kimataifa kusaidia kwa dhati juhudi za serikali na wananchi wa kanda hiyo kurudisha amani na maendeleo. Mabalozi wa Rwanda na Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walizungumza na kukubaliana na haja ya kuongeza juhudi za kimataifa kuweza kumaliza ghasia na kurudisha usalama na amani. Zéphirin Maniratanga ni balozi wa Burundi kwenye Umoja wa Mataifa, alisisitiza juu ya swala hilo.
Plus que jamais, la
Hivi sasa kuliko wakati mwingine wowote ule, ni lazima kuwa jumuiya ya kimataifa kuchukua jukumu thabiti na ya dhati kama mdhamini wa kutafuta amani katika kanda hii.
Wananchi katika kanda hiyo wanasema licha ya ripoti na wito unaotolewa hakuna dalili ya kupatikana amani hivi karibuni, hasa ikichukuliwa kwamba kundi la M23 limeanza tena vita. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.